Hapa Ndono pana shule ya high school, hapo ina watoto 1400 na hawana maji. Na ilikuwa limetokea jambo baya, watoto wanazagaa usiku na ndoo kutafuta maji. Na watu wajanja wanaume walikuwa na madumu ya maji wanawapa wale wasichana. Mimi sisemi ilitokea nini, lakini mradi huu tunashukuru sana kwa serikali kutuletea hapa, kwa vile sasa tatizo lile la wasichana kuzura usiku na watu kujisaidia ovyo limeisha. Lakini tulitaka tuongee kidogo mradi ule wa Mayombo pia, ambao Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umeufungua kule, umeweka jiwe la msingi. Mradi ule watu wa Mayombo wamefurahi sana kwa sababu ulikuwa hawapati maji kwenye mradi wa Ziwa Victoria. Nao kutokana na kero kwenye ziara ya mbunge wakapiga kelele. Nimshukuru sana Waziri Aweso ambaye alichukua swala hili akalipeleka kwa Mheshimiwa Rais na baadaye akawaamuru viongozi wa RUWASA kutekeleza miradi hii miwili kwa fedha ambao waliitafuta wenyewe. Kwa hiyo mkurugenzi Kivegero na Kivagaro, lakini meneja wa RUWASA hapa bwana Kapufi na ndugu yangu Isibiti, tulifanya kazi sana kufanikisha haya, lakini tunamshukuru sana Mama Samia. Leo tumekuja hapa kucheka na kufurahia, lakini nyuma yake kulikuwa na kazi kubwa sana na fikra kubwa ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana, asanteni sana.
Fedha tulizopata milioni 200, tunaona matokeo ya kwamba zimetusaidia kupeleka maji katika vijiji vitatu. Kijiji cha Ndono ambacho mwenyekiti na kamati yako ya maji mnasimamia, kijiji cha Lutona pamoja na kijiji cha Kizengi. Leo hii haya maji yatawanufaisha wananchi zaidi ya 4,000 katika vijiji hivi. Tutambue ni namna gani ambavyo serikali inafanya kazi kuhakikisha kwamba tunamtua mama ndoo kichwani. Mheshimiwa mbunge, umesema kwamba hapa changamoto ya maji ilikuwa kubwa, lakini tuna shule ya sekondari ya wasichana walikuwa wanahangaika baada ya kusoma, lakini walikuwa wanakimbizana kwenda kutafuta maji. Leo hii wanatumia muda mzuri vizuri mno katika kujisomea. Ninawaombeni muhakikishe mnatunza miundombinu hii, make ni ya kwenu. Huu mradi ukiharibika, maana yake tunarudisha nyuma maendeleo. Kwa tunaomba muusimamie usiku na mchana kuhakikisha miundombinu ya mradi huu wa Ndono, Lutona pamoja na Kizengi unadumu kwa miaka mingi.
Lakini tunapompongeza Mheshimiwa Rais, hatuwezi tukaacha kuwasemea wasaidizi wake, kwa maana ya Mheshimiwa mbunge, ndio figa la pili hilo, lakini Mheshimiwa diwani, lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, umefika tu kwenye wilaya hii kwa muda mfupi, tunaona kazi yako nzuri. Hongera sana Zakaria. Hakika Mheshimiwa Rais anatuletea viongozi ambao kwa kweli wana nia njema na wananchi wao mahala ambako wanafanyia kazi. Mheshimiwa mbunge, kwa kweli wanajimbo la Tabora Kaskazini wana kila sababu ya kujivunia mbunge wa aina kama wewe, kwa sababu miradi hii pia ni sehemu ya zao la kwako. Mara kadhaa viongozi wa kitaifa walipita, ulinyoosha mkono, uliambiwa na Mheshimiwa Rais, sema Mheshimiwa mbunge, ukasema, ukawasemea wanajimbo lako. Leo matunda mazuri tunayashuhudia. Hongera sana Mheshimiwa mbunge, na Mungu akubariki.
Huu mradi utakuwa na manufaa makubwa sana kwa wananchi wa kawaida na wanafunzi zaidi, kwa kuwa wanafunzi walikuwa wanakwenda zaidi ya kilomita 5 kwa mguu kutafuta maji, lakini baadaye juhudi zilizofanyika zimeweka maji kwao shuleni, wanaweza kuwatumia kwa masaa yote kwa mahitaji ya maji ya binadamu, kwa maana watapunguza muda wa kukimbizana na muda wa shule na kukimbizana na muda wa maji. Kwa hiyo watakuwa na jambo moja tu la kuzingatia shuleni, maji yakiwa karibu yao. Kwa hiyo ufaulu utapatikana.
Na ndoo ni shilingi ngapi?
Ndoo ni shilingi 50 kwa shilingi 25. Ndoo ya lita 10 ni shilingi 25. Ndoo ya lita 20 ni shilingi 50.
Na kwa wanafunzi?
Na kwa wanafunzi yale yananunuliwa na shule.
Kama sehemu ya elimu kwa capitation.
Tunaona ni kitu kipya kimeanzishwa, kununua maji kwa mfumo wa kadi. Hili wananchi kupokea mfumo wa kununua maji kwa njia ya kadi inawapa ugumu pengine, ama mmeipokea katika mfumo gani na mnaitekelezaje sasa hivi?
Wananchi walipata ugumu kidogo, lakini mafundisha kuhusu bajeti kwamba maji ni mali, maji ni bidhaa muhimu. Kwa hiyo wanatakiwa watumie kwa uangalifu. Kwa hiyo unalipa kadri unavyotumia na unatumia kadri unavyolipa. Kwa maana unaweza kutumia maji kwa uangalifu zaidi kulingana na pato lako, lakini bado unapata muda wa kuyachota maji wakati wowote unapoyahitaji, kwa kuwa hakuna msimamizi kwenye ile gati isipokuwa muda wako tu unakuruhusu kwenda kuchukua.
Kwa hiyo matumizi ya kadi vipi, yana changamoto au
Yana changamoto lakini si kubwa, inatatulika. Changamoto wakati mwingine unaweza kukuta kadi ile imefuta, haisomi. Kwa hiyo inabidi sisi wasimamizi tumrejeshe ile salio iliyobaki mle na kazi iendelee.